Naam, mtazamaji, na tukiangazia sasa katika anga za kimataifa, pazia la ligi kuu ya England limefunguliwa rasmi hapo jana kwa michezo saba kuchezwa. Katika mchezo wa mapema, Hull City imewalaza mabingwa watetezi wa ligi hiyo Leicester City kwa magoli 2-1 katika mchezo uliochezwa kwenye dimba la KCOM. Mabao ya Adama Diomande na Robert Snodgrass yametosha kuipa ushindi Hull City, huku bao la kufuta machozi kwa Leicester City likifungwa na Riyad Mahrez kwa mkwaju wa penalty baada ya Tom Huddlestone kumchezea rafu Demarai Gray. Katika matokeo mengine, Burnley wamefungwa bao 1-0 na Swansea City, huku Crystal Palace wakifungwa bao 1-0 na West Bromwich Albion. Everton nao wamelazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Tottenham Hotspur, huku Middlesbrough ikitoka sare ya bao 1-1 na Stoke City, sawa na matokeo ya Southampton dhidi ya Watford ambao nao wametoka sare ya bao 1-1. Na katika mechi ya mwisho hapo jana, Manchester City waliibuka na ushindi wa jumla ya mabao 2-1. Na tumalizie na taarifa hii na mwanasoka bora wa dunia Lionel Messi amebadilisha uamuzi wake wa kustaafu soka ya kimataifa na kurejea kuendelea kuichezea timu yake ya taifa tena, akisema anaipenda ile mbaya Argentina. Nyota huyo wa FC Barcelona alitangaza kustaafu soka ya kimataifa mara tu baada ya kukosa penalti katika fainali ya Copa America dhidi ya Chile mwezi Juni. Pamoja na hayo, baada ya kukutana na kocha mpya wa timu ya taifa ya Argentina Edgardo Bauza, Messi mwenye umri wa miaka 29 amethibitisha kurejea tena kikosini. Messi, nahodha wa Argentina na mfungaji bora wa historia wa timu hiyo ya taifa kwa mabao yake 55, amesema katika taarifa yake kwamba anaona kuna matatizo mengi katika soka la Argentina na hataki kuongeza jingine. Bila shaka mashabiki wa soka duniani na Argentina haswa wanafurahia sana uamuzi huu wa nyota huyu mahiri kabisa katika mchezo wa soka Lionel Messi. Hadi hapo basi tunahitimisha habari za michezo na burudani katika awamu hii ya kwanza ya.